Mtazamaji wa Mlimani TV, uhali gani kwa sasa? Karibu katika moja ya mahojiano ambayo anafanya na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Kazi, Ajira na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa, pole na majukumu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, kuelekea siku ya wanawake, tumeona jitihada mbalimbali zikifanyika katika kila sekta na nyinyi kama viongozi mmekuwa mkitoa ujumbe na watu kuzingatia jenda maofisini na sehemu kadhaa. Lakini katika siku hii ya wanawake na hasa tukiangalia nguvu ya wanawake katika siasa, kwa sasa mwitikio ukoje?
Kwanza labda Watanzania wafahamu kwamba ushiriki na nguvu ya wanawake kwenye siasa ulianza hata kabla ya uhuru na hasa wakati wa kupigania uhuru. Tunayo historia ya mwanamke mwenzetu Bibi Titi Mohamed. Alifanya kazi kubwa sana. Hatuwezi kuzungumzia harakati za uhuru kwenye nchi yetu bila kumtaja Bibi Titi Mohamed ambaye alifanya kazi kubwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanawake na ushiriki wao kwenye siasa na kufanya vizuri kwenye siasa ni historia ambayo ilishajipambanua kwenye taifa letu toka wakati ule tunapigania uhuru. Lakini tunaona kwamba kwa kipindi hiki tulichonacho na hasa serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alifanya jambo kubwa sana alipoamua kwa mara ya kwanza makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mwanamke. Na tumeshuhudia Mama Samia akifanya kazi nzuri sana, akionyesha mfano kwa wanawake wote wa Tanzania na hasa wanasiasa, jinsi ambavyo mwanamke anaweza akashiriki kwenye shughuli za kisiasa, akachagulika, lakini vile vile akatekeleza wajibu wake vizuri. Lakini nimeshuhudia pia nguvu za wabunge mbalimbali wanawake, na ukiacha wabunge tunao mawaziri, tuna waziri wa elimu mwanamke, ukiacha manaibu mawaziri tuna waziri wa elimu mwanamke Profesa Joyce, tunaye waziri wa afya mwanamke Mheshimiwa Ummy, tunaye waziri mwanamke Mheshimiwa Angela Kairuki. Mimi siwezi kujisemea na mimi lakini ni waziri mwanamke. Kwa hiyo katika baraza unaona mawaziri kamili wako wanawake wanne, lakini nadhani nyinyi Watanzania mnaweza mkasema kazi zilizofanywa na mawaziri hawa. Lakini wako manaibu mawaziri wanawake, wako wabunge wanawake ambao wamefanya kazi kubwa sana. Tunaye naibu spika ambaye ni mwanamke pia anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo upande wangu mimi ninaweza kusema kwamba kwa kweli wanawake wakipewa nafasi ya kushiriki kwenye shughuli za kisiasa na hasa tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu, wanaweza wakasaidia sana kuleta mabadiliko chanya ambayo yakasababisha maendeleo endelevu ndani ya medani za kisiasa, lakini hata medani za kiuchumi na mambo mengine kadha wa kadha.
Umekuwa kwenye uongozi muda mrefu, watu wanataka kufahamu mpaka sasa, kwa mfano akisema Mheshimiwa Jenista Mhagama anajivunia nini katika nafasi mbalimbali ambazo ameshika mpaka sasa, japokuwa kuna jambo kubwa ambalo limefanyika chini ya wizara yako la internship, na mengine yapi ambayo watu wangeweza kuyajua kama mwanamke?
Kwanza kama waziri ambaye ninashughulikia masuala ya sera na masuala ya bunge na hayo mengine ambayo ni majukumu niliyopewa na Mheshimiwa Rais kama hili la leo la kazi na ajira na mengine tu mengi, naweza nikasema kwanza kwenye shughuli za bunge kwa kweli kitu ambacho mpaka sasa namshukuru Mungu na ninajivunia kwa kiasi kikubwa. Katika bunge hili ni bunge pekee ambalo nimeweza kusimamia shughuli za serikali zilizowasilishwa bungeni zilizokuwa na mtizamo wa kufanya mabadiliko makubwa sana ya maendeleo kwenye taifa letu. Kwa mfano, tumeweza kutunga sheria kama serikali ambazo kwa kazi yangu kama mnadhimu mkuu wa serikali ilikuwa ni lazima nisimamie na zipitishwe ndani ya bunge sheria ambazo kwa mara ya kwanza zimeenda kuweka mali asili yote ya taifa kumilikiwa na Watanzania wenyewe chini ya usimamizi wa rais, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Lakini chini ya uongozi wa spika ndani ya bunge na utayari wetu wa serikali, mmeona tumeweza kutunga kanuni mbalimbali ambazo zimeweza kusaidia utekelezaji wa sheria mbalimbali, lakini vile vile tumeunda tume mbalimbali ambazo zimefanya kazi kubwa sana. Zimekwenda kuangalia masuala ya rasilimali za gesi, masuala ya rasilimali za uvuvi na rasilimali za madini. Kwa hiyo na mageuzi hayo makubwa yaliyofanyika kwenye sekta mbalimbali ambayo bunge imefanya kazi ya kupitisha bajeti zetu, lakini kupitisha sheria, kupitisha mikataba, kupitisha maazimio, na tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa mfano kama hivi leo kwenye sekta yetu ya kazi na ajira, tulichogundua kwa miaka mingi vijana wa Tanzania wamekuwa wakihangaika katika soko la ajira.
Ingawa ukosefu wa ajira katika miaka hii mitano ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli tumeweza kupunguza kwa takwimu tulizozipata mwaka 2018, ukosefu wa ajira umetoka kwenye digital 2 kwamba kwa asilimia 10.3 umefika mpaka kwenye asilimia 9. Kwa hiyo unaona kwamba tumeweza kufanikiwa kutoka dijiti 2 kwenda dijiti 1. Lakini leo tulichokifanya hapa kwa kasi ile ile na spirit ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ili kuondoa kigezo cha kikwazo cha uzoefu kwa vijana kutokuajirika katika mfumo wa ajira zilizo rasmi kwenye sekta ya umma na kwenye sekta binafsi, tumefanikiwa kutengeneza hii programu maalum kabisa ya internship ambayo mpaka sasa kwenye raundi ya kwanza vijana wasiopungua 5,000 wamekwisha kuchukuliwa na makampuni mbalimbali, na vijana wasiopungua 1927 kati ya vijana hao 5,000 wameshaajiriwa baada ya kuanza mafunzo kazini kwenye hizo sekta ambazo wanazo. Lakini tuna programu nyingine, kwa mfano tumeanzisha programu ya kutambua ujuzi na kuurasimisha kwa vijana ambao wako ndani ya taifa letu. Unafahamu kuna vijana wengi katika ngazi tofauti, wengine ni mafundi seremala, wengine mafundi ujenzi, wamejifunza katika mfumo usio rasmi, lakini sasa wanashindwa kujiajiri ama kuajirika kwa sababu hawana vyeti. Kwa hiyo tumetengeneza programu nyingine ambayo tayari tumeshawatambua wale vijana, tumewafundisha, tumewapa programu ya mafunzo maalum, lakini wamepata vyeti, sasa wana uwezo wa kuajiriwa na kujiajiri wao wenyewe. Lakini ziko programu nyingine, kwa mfano tumegundua kwamba asilimia 63 ya ajira ambazo zinazalishwa nchini ni katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu chini ya wizara yetu tuliamua kuja na programu ya ujuzi wa kilimo cha kisasa kupitia greenhouse ambayo tunatarajia kwenda kufundisha vijana wa Tanzania wasiopungua 18,000 na kitu katika mikoa na halmashauri zote nchini. Sasa hayo yote tunayafanya, tunajaribu kuhangaika kuhakikisha kwamba kwenye ajira za serikali, lakini tuwe na mfumo mwingine ambao utawaandaa vijana kujiajiri, kubadili mitazamo ili pia wajiajiri wenyewe ama waweze kuajiri wenzao. Kwa hiyo kwa mfano kwenye programu hii ya mafunzo kazini internship, wengi ambao wamekwisha kugraduate karibu 2,000 3,000 hao waliokwisha kugraduate wameshatuambia kwamba 1900 hao 27 wamechukuliwa, lakini hao wengine wako tayari kujiajiri wenyewe na kuajiri wenzao. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka mfumo wa kuwawezesha ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Tunayo mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini tunayo mifuko kwenye halmashauri zetu. Tunataka tutengeneze mfumo maalum wa kuwatambua na kuwaunganisha na hivyo vyanzo vya fedha kusudi waweze sasa kutengeneza makampuni yao. Ingawa ndani ya programu nyingine tulizonazo ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumeunda programu za kutambua makampuni ya vijana, kuwasaidia vijana kuunda makampuni, halafu makampuni yale kuyarasimisha yaweze pia kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wenyewe na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea, yako mambo mengi ambayo tunaendelea nayo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kila jambo ambalo anaagiza na linasimamiwa kwa nia njema linatekelezwa na linakuwa na manufaa chanya kwa Watanzania wote.
Tumalizie na wito. Tunafahamu una majukumu mengi. Una wito gani kwa wanawake sasa kuelekea siku ya wanawake, lakini pia tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi, kuelekea uchaguzi mkuu?
Niwaombe wanawake wasisite. Wanawake tuna uwezo mkubwa sana. Kwanza kwa uasilia wetu tu wa kuzaliwa kama wanawake, tunazo karama ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukitaka kazi zako nyingi zifanywe kwa haraka, lakini na mtu mmoja, mpe mwanamke. Na ukimpa mwanamke atazifanya vizuri. Kwa sababu gani? Uzoefu wa kihistoria, lakini na mazalia yetu na nature ya kibiolojia tulionayo inatuwezesha kufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja. Mama atakuwa ni mjamzito, lakini atamlea mtoto tumboni akiwa mjamzito, analea mtoto ambaye yuko mdogo ambaye anaye, analea mume na familia kwa ujumla. Kama kuna mgonjwa wakati huo watamwangalia mgonjwa ndani ya nyumba, lakini ana uwezo wa kufanya kazi pia ofisini kama ni mwajiriwa, kama amejiajiri ana uwezo pia wakati huo wa kufanya kazi zake, ana uwezo wa kuratibu masuala ya chakula, ana uwezo wa kuangalia masuala ya nyumba na mambo mengine yote kwa ujumla. Na utakuta kwamba huyo ni mtu mmoja. Kwa hiyo sasa ukiona mtu mmoja anaweza kufanya majukumu hayo, Kwa hiyo hata ukimwajiri na ukataka afanye shughuli nyingi kwa wakati mmoja, wanawake wana uwezo mkubwa sana. Sisemi zaidi ya wanaume, lakini nasema wanawake wana uwezo mkubwa zaidi zaidi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwahamasisha wanawake wenzangu wajitokeze, washiriki kwenye uchaguzi. Tunataka kujenga taifa letu, na ukitaka kwenda na maendeleo ya haraka, waamini wanawake wanaweza na wana uwezo wa kufanya kazi. Tuinuke pamoja, tushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi kwa kuchaguliwa na kuchagua viongozi walio bora na hasa wanawake.
Nakushukuru sana mheshimiwa na kila la heri.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, ni Mheshimiwa Jenista Mhagama, ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, Bunge, Sera, Kazi na Ajira. Alikuwa anazungumza kuhusiana na masuala ya wanawake, namna ambavyo waliweza kufanikiwa na hasa nguvu yao katika siasa, ukizingatia kuelekea siku ya wanawake duniani pamoja na kuelekea kwenye mwaka huu wa uchaguzi 2020. Mimi naitwa Silvano Kaela. Jukumu letu kama Mlimani TV ni kuendelea kukuletea mahojiano mbalimbali na viongozi mbalimbali na hata wale wananchi wa kawaida, hasa kuelekea siku hii ya wanawake duniani.